Inaweza ikawa ni mtu, inaweza ikawa ni kampuni. Genesis ya kampuni kubwa au organization lazima pia isajiliwe na RITA. Lakini operations za michezo, kinachoifanya kitu kiweze kufanya kazi, especially katiba kwa mfano, au establishment yoyote inayohusu mambo ya michezo, chombo ambacho kipo kwa sheria za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani article namba 22 kitu kama hicho, ni BMT, Baraza la Michezo la Tanzania, ndio chombo pekee kinaweza kusajili na kukubali katiba ya chama chochote cha michezo au shirikisho lote la michezo. Ukiona Olympic Tanzania katiba yao iko pale, ukiona TFF katiba yao iko pale, ukiona vilabu vyote unavyovifahamu. Hata wewe ukionyesha timu ya mpira wa miguu kesho ya mikono au ya netiboli, RITA sio muhimu kama jinsi ilivyokuwa Baraza la Michezo. Tukitaka kujua timu yako imeanza mwaka gani, tutaenda RITA, na sio zaidi ya hapo. Lakini unataka kujua kwamba timu ina legitimacy ya kuwepo nchini au vipi, hiyo ni kazi ya Baraza la Michezo. Baraza la Michezo wakikataa katiba yako, hakuna mtu atakaye kuruhusu kufanya shughuli za michezo Tanzania.
Mabaraza ya wadhamini kwenye vilabu ya wadhamini yanapaswa kuwa na katiba zao binafsi ama wao wanakuwa wanaingia kwa mgongo wa katiba ya klabu?
Ya wadhamini. Wale wanaingia kwa mgongo wa katiba ya klabu, lakini pia wanakuwa na special duty. Kwa nini wapo? Kazi yao kubwa huwa ni nini? Unajua, kazi yao kubwa huwa inakuwa pale ambapo huenda kwa namna moja au nyingine hiyo taasisi husika ambao wanaisimamia, wanaidhamini wao, imeingia katika migogoro ya kisheria au migogoro ya kiuchumi au migogoro ya aina yoyote. Hawa ndio ambao wanaweza wakaingilia kati na kuweka precedence namna gani mambo yaende. Kwa hiyo organization yoyote kubwa na ya maana haiwezi kuishi bila chombo kama hicho, baraza la wadhamini. Haiwezekani. Wenyewe hata inaitwa trustee board. Hawa watu kazi yao huwa ni kubail organization inapokuwa kwenye matatizo na kuiweka inavyostahili. Kwa vyovyote vile ni chombo ambacho kipo na kinajulikana na katiba. Kwa hiyo mtu anapokuwa hakitambui hicho chombo, ina maana kimsingi pia haitambui katiba, kwa sababu huwezi ukaitambua katiba afu hicho chombo usikitambue.
Kwenye hili sakata la Yanga ambalo limetokea jana juzi kuhusiana na baadhi ya wanachama kuipeleka klabu mahakamani na kushinda kesi, kwa maana wao wakiwa wameishtaki bodi ya wadhamini ya klabu kwamba hawaitambui, lakini hao hao wanachama wanasema viongozi waliokuwepo madarakani wao wanawatambua, wasichokitambua wao ni bodi ya wadhamini, kwa sababu wameenda RITA hawakuikuta katiba.
Kwa hiyo tunaongea kesi ambayo haipo, kwa sababu hawa watu walikuwepo wakati Young Africans wanafanya mchakato wa mabadiliko ya katiba, na wanafahamu kama ni wanachama wa Yanga kwamba Yanga kwa kupitia mkutano wake mkuu wa wakati huo walipitisha mabadiliko ya katiba ambayo yalipelekea uongozi uliopo sasa hivi. Na kwa maana hiyo chini ya mabadiliko yale ya katiba na kuna uchaguzi umeshafanyika. Sasa wewe huoni kwamba hawa watu wanataka kuirudisha klabu medieval, kipindi cha miaka ya nyuma iliyopita ambako kwa kuna taratibu, wakati timu tayari imeshasonga mbele, imeshakwenda mbele, na wamekwenda sehemu ambayo hawakupaswa kwenda kutafuta katiba. Kama wanatafuta katiba mpya ya Yanga, waende baraza la michezo. Kule walichoenda kutafuta ni Yanga ilizaliwa mwaka gani. Kama lengo lao lilikuwa ni kutafuta Yanga ilizaliwa mwaka gani, 1935, kweli waende kule. Lakini kama walikuwa wanatafuta katiba iliyoiweka uongozini klabu iliyopo sasa hivi, amini viongozi waliopo sasa hivi klabuni, walipaswa kwenda wapi? BMT. Waende BMT, na uhakika hiyo katiba wataikuta. Na naelewa kabisa Yanga kama klabu hawawezi kufanya mambo ya kienyeji kiasi hicho, wakafanya mpaka uchaguzi, wakabadilisha mpaka roho za viongozi wao. Baada ya kuitwa mwenyekiti, sasa hivi tuna president, sasa hivi tuna ma CEO, sasa hivi tuna kamati ya utendaji ambayo inatakiwa na characteristics fulani ambazo zimeonyeshwa kwenye katiba yao. Kwa mimi kwangu nikisikiliza hii kesi, it is as good as a crap, kusema ile ukweli. Haipaswi hata kuwepo, kwa sababu kwanza ina address kitu cha nyuma sana, kitu ambacho hakina maana, na kama hawa watu walidisregard hiyo issue yao na haikuweza kufanyika chochote kipindi kile wakati wana complain, why now?
Asante sana Dr. JonasTiboroha, lakini nakukumbusha tu ambaye